Hiki kijiji mtu alishawahi kufufuka hapa. Watu alishawahi kuomba kwa ajili ya huyo mtu akafufuka. Ndio, baada ya kuwa nimeambiwa kwenda masomoni 2007 nikawa nimeenda masomo. Kwa hiyo nilikuwa najua tunaenda kusoma Dar es Salaam. Lakini baada ya kufika semina ya kwanza tulifanya pale chuo kikuu, wakasema tunabadilisha mwelekeo, nahitaji muende Zanzibar kwenda kusoma. Maana kile chuo kilikuwa kimeletwa na watumishi fulani waga wanafanya kila baada ya miaka 5 waga wanaleta ni Wahindi wanatoka Dubai, nenda Zanzibar. Kile kitu kikawa kigumu sana kwangu. Nasema niende Zanzibar tena? Basi mimi nilikuwa nimeshajiandaa kwa ajili ya Dar es Salaam. Kama ni Zanzibar basi mimi nitarudi nyumbani. Nikatafuta sababu za kutokwenda chuo Zanzibar, lakini Mungu akaniambia ninataka uende Zanzibar, kuna watumishi wangu nimeandaa kwa ajili ya kusema, watakufundisha, nitawaambia jambo watakwambia. Niambia kama Mungu wangu unasema na mimi, kwa nini usiseme hapa hapa nisiende Zanzibar? Akasema mimi ni wa utaratibu, kama jinsi ninavyokupaga wewe kuwapelekea watu wengine, hata wewe unapaswa kupokea kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo nenda. Shida ilikuwa ni kuogopa bahari. Sasa nilikuwa nipite kwenye maji. Imani iliyayuka. Lakini namshukuru Mungu nilienda kule Zanzibar, tulikutana na mawimbi makubwa mazito sana kule Zanzibar, lakini tulisoma, tunamshukuru Mungu. Magumu tuliyapitia sana. Mambo mengi, tukamaliza masomo, tulifupisha kozi kwa sababu kulikuwa kuna mambo ya hapa na pale. Kulikuwa kuna changamoto ya usafiri kwa sababu walikuwa tunafundisha Kenya na walikuwa wanafundisha Kigali, na tulikuwa tunafundisha hapo Zanzibar. Basi walipokuwa tunaendelea na masomo, nikamaliza nikarudi. Niliporudi nikakuta tempo ya kanisa imeshuka sana. Kwa sababu alafu akawa anasema huyo ni kijana tapeli, muhuni, vitu fulani. Ukweli kijiji chetu kilikuwa ni kijiji kigumu, na mimi sikupenda hata siku moja kukaa hapa. Kwa hiyo nikawa nakaa, nifanye nini? Nilikuwa nikiomba. Kumbuka Mungu aliniambia usishuhudie, kaa chini uombe. Kumbe Mungu alikuwa na sababu niombe mpaka atakaponiambia anza kushuhudia. Basi nikawa ninalalamika kila maombi nikifika, ninalalamika, ninalalamika sana, nimelalamika sana. Kumbe malalamishi sio maombi. Natakiwa upange hoja umweleze Mungu. Basi ilipofika 2009 ninatoroka, nilikuwa natoroka hapo naenda mjini narudishwa. Nilikumbuka nilitoroka mara 4, nakimbia kijiji. Kijiji hakisikiki, hakiambiliki. Kama ni ulevi ulikuwa hapa, kama ni uzinzi ulikuwa ni wa hadharani, wala sio kwamba watu kujificha. Bangi, watu ukiona kikosi kinakaa mahali pale, unafikiri watu wanapiga solo labda ya maana kimaendeleo, unasogea unakuta ni bangi, watu wanavuta bangi. Lakini nikawa namwambia Mungu vile vitu vilikuwa vinanichukiza. Mimi nifikiri kwamba naenda kwenye kijiji kitakatifu, watu watasikia kwa sababu Mungu amechagua niende pale. Kwa hiyo najua kwamba nikifika nikisema haleluya watu wanaokoka. Kumbe ndio ukisema haleluya unatukanwa. Sasa mambo yalikuwa ni vice versa, tofauti na kile. Nitamani kutoroka, nilikuwa nakimbia. Lakini siku moja nilijua nimeenda kule chuoni, nimekuja na elimu yangu ya Biblia, ninajisikia sasa ni mwalimu, nifike mahali nifundishe. Sasa wakufundisha ndio hakusikuwapata. Sasa nifundishe nani? Nilikuwa natembea tu, natembea huku, natembea kule. Lakini 2009 nikarudishwa Dar es Salaam, kulikuwa kuna semina ya watu fulani. Ndipo aliponifumbua macho. Yule mtumishi namkumbuka sana. Akaniambia, akafundisha somo, penda mahali ulipo. Penda mahali ulipo. Kwa hiyo niliposikia penda mahali ulipo, akasema Mungu amekupeleka lile eneo, sio wewe lile eneo likubadilishe, bali wewe unapaswa ulibadilishe lile eneo hata likiwa baya kiasi gani. Kwa kweli nilisikiza Roho Mtakatifu anasema na mimi. Ndipo sasa nilipoanza safari ya kuombea kijiji. Kumbuka yote hayo 2006 mpaka 2009 nilikuwa siombi maombi ya kumlenga Mungu. Maombi yangu yalikuwa ni ya kulalamika, na hali ilikuwa ni mbaya, ni mbaya. Washirika nilikuwa na mshirika mmoja. Kanisa lilikuwa limegeuka ni sehemu ambapo watu walikuwa wakitaka kufanya mambo yao mabaya, kwa sababu ile ni sehemu iliyofichika. Jumapili mkimwambia mtu nenda kasafisha, anakutana na mipira hii ya kuzuia, wanasema kinga za ukimwi. Sasa ndio tuko nakutana nazo. Lakini Bwana, baada ya kufika mahali hapa, Mungu akaniambia sogelea kundi la vijana. Nikawa nimesogelea, nikakuta wanacheza mpira.
Kumbuka siku moja mtangazaji napita kwenye ule uwanja ukapigwa mpira ukapita, sasa mmoja akaniambia wewe turudishie mpira. Mwingine akasema ako kalokole katarudisha mpira, si unataka kaanguke kafe. Kakirudisha mpira. Kile kitendo kiliniuma sana. Na wakati mimi nilikuwa mchezaji mpira mzuri sana. Nikasema okay, wacha niende alafu nije nimuonyeshe huyu kwamba tumeokoka, sio kwamba hatujui kila kitu, tunajua vitu vingi. Nikaenda, ndio maisha tena mengine yalianza. Nimeishi hapa vipindi kama 4 5. Baadaye nikawa nimerudi nikachukua mpira, tukaanza kucheza. Sasa tulipoanza kucheza wakaniona ni mchezaji mzuri sana. Kesho yake wakaniambia tuna mechi, lakini baada ya kumaliza wakaniambia mchungaji una neno? Nikasema hapa hapa ndio nataka nipitishie neno langu. Baada ya kuona nimefanya vizuri sana, heshima sasa ikawepo. Maana zamani alikuwa ananiona tu ni kijana muhuni, hajui chochote, hajui lolote, sijihusishi na genge lolote, sikai na mtu yoyote, yani sitambuliki kuwa huyu ni nani. Baada wakaniambia una neno, nikasema nina neno. Vipi unasemaje? Nikamwambia cha kwanza nawapongeza kwa kuja kucheza mpira. Cha pili nawaomba tafadhali sana, nimekuta kanisa langu ndiko nyinyi vijana mnakwenda kufanyia mambo mabaya. Kumbukeni ile madhabahu, mtalanika. Sasa wao hawajui madhabahu ni nini. Basi tuliposema hivyo, mwenyekiti akasimama akasema, mchungaji, tunakuhakikishia kuanzia leo hautaona salama yoyote wala mtu yoyote wa kufanya mapenzi mle. Kwa kweli namshukuru Mungu, walilizingatia na lilitoka kwa muda mwafaka. Lakini changamoto ambapo kijiji changu kilipokuwa kilikuwa ni kijiji maskini kupita vijiji vyote. Nimekuta nyumba za bati kama ziko nyumba 3. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaniogopesha sana. Kijiji gani? Wizi ulikuwa hapa, watu walikuwa wanaiba mpaka chapati hotelini. Namshukuru Mungu, baada ya kuanza kuomba, wachungaji hapa wamekimbia wachungaji 9. Hali ilikuwa ni ngumu, anafika hapa siku 2 siku 3 hamna direction, anarudi. Ukihubiri injili wanakuzomea. Gharama kubwa sana imefanyika hapa na ombaji. Tumeleta ombaji wengi sana kwa ajili ya kuomba na vitu vingine. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka nimefika hapa sijaoa. Ilikuwa ni safari ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ni vigumu kumwamini kijana kwenye kanisa. Wanasema huyo ataharibu mabinti zetu, huyo ni nini? Lakini uchawi ulikuwa ni mkubwa sana kwenye kijiji. Uchawi ulikuwa ni mkubwa. Wizi ulikuwa ni mkubwa. Hauwezi mkamaliza wiki 2 pasipo kusikia, nani, wiki moja au siku 4 maduka yameibiwa sana mahali hapa. Sasa Mungu ndipo aliponiambia anza kuombea kijiji. Ndipo tulipoanza maombi.
Ya, umesema wachungaji wamekimbia wachungaji 9. Kila mchungaji anajua anavyokuja, inawezekana changamoto ambazo zimemfanya mmoja akimbie na mwingine ni tofauti. Changamoto kubwa inayofanya wachungaji wakimbie ilikuwa ni nini?
Hali ngumu. Unajua huwezi ukawa ni mchungaji alafu huna ng'ombe bado unaendelea kuchunga. Unachunga nini? Lazima utoroke tu, lazima utoroke. Ukweli hata mimi nilikuwa natoroka kwa sababu ya hali hiyo. Lakini nikiomba Mungu ananiambia angalia kanisa lilivyojaa. Naona kanisa kubwa, watu ni wengi wanaimba. Afu siku ile labda nimeomba ni Jumamosi, umekaa siku 3 kwenye maombi, siku 4. Jumapili unajiandaa, unajua Jumapili lazima nikute watu wamejaa. Unaingia unakuta hamna hata mmoja. Sasa najiuliza hawa watu nilioona usiku wako wapi? Ninaendelea kwamba kumbe Mungu ananionyesha maono ya baadaye. Kwa hiyo nikakaa kwenye maombi na kumsihi Mungu. Nilimuuliza Mungu maneno haya kwamba niko mahali umeniweka hapa, akasema nimekuweka. Nakumbuka mchungaji wangu nilivyotoka mjini hakupenda nije hapa hata siku moja. Siku moja walipanga kuja kwa ajili ya kuja kunichukua na kunihamisha kwa lazima. Mungu akamtokea akamwambia, muache, nimemweka huko. Mimi ndio niliyompeleka, usimtoe. Kwa hiyo ugumu ule, hali ni mbaya. Kwa hiyo huwezi ukakaa bila watu. Mchungaji unakaa, huyu unaitwa mchungaji, wewe unachunga nini? Kwa hiyo hata nilikuwa nikienda kwa wachungaji wenzangu wanatambulisha makundi yao, mimi najitambulisha kama mimi naitwa mchungaji Stefano, washirika wako wako wapi? Sasa,
Wewe ndio mchungaji alafu wewe ndio muumini.
mimi ndio muumini. Nilikuwa napiga pambio mwenyewe, nilikuwa ninakusanya, natoa sadaka mwenyewe, nilikuwa ninafunga kipindi mwenyewe, lakini lazima nihubiri, lazima nihubiri, lazima niimbe, lazima nifanye nini. Sasa Mungu akanipa experience inanili kitu fulani hivi cha kuweza kunisaidia kihuduma. Nilikuwa natembea mashuleni.
Nahubiri mashuleni. Kwa hiyo kile kitu ambacho nilikuwa nikihubiri kule shuleni nakutana na watu ilikuwa inanisaidia. Na kabla sijaja huku tulikuwa tunakwenda mlimani. Mchungaji wetu alikuwa anatupa semina za kuhubiri bila kuona watu. Sikuweza kujua kwamba ni kwa ajili yangu mimi maisha nitakayoyaishi. Kwa hiyo tulikuwa tunahubiri usiku saa 8, mchungaji anakuambia hubiri, hubiri huko, unahubiri. Ukihubiri chini ya kiwango, mchungaji yuko tayari kukulaza kuchapa. Kwa nini unahubiri chini ya kiwango? Umedharau. Kwa hiyo nikawa nimepata experience ya kuhubiri pasipo watu. Lakini kilichojikita sana ni maombi. Niliomba, niliomba. Nguvu ya Mungu nilikuwa nayo. Watu walikuwa wanafunguliwa. Mwandishi wa habari, mtu asikudanganye kwamba muujiza pasipo Mungu kuweka neema yake ya kuokoa watu kwamba unakuja. Hiki kijiji mtu alishawahi kufufuka hapa. Watu alishawahi kuomba kwa ajili ya huyo mtu akafufuka. Hivi hivi pap 2008 mtu alishawahi kufufuka hapa kijijini. Lakini walikuja miezi kama mitatu minne wakapotea. Nikamuuliza Mungu kwa nini? Akaniambia wakati wa kuja bado. Kilichonisaidia mpaka leo niko hapa, umri wa mtu mzima, ni kwa sababu nilikuwa naongea na Mungu. Mungu alikuwa akinipa sapoti kwamba endelea, endelea. Lakini tumepita kwenye wakati mgumu sana, wakati mgumu mno. Hali ni ngumu, mambo ni magumu, watu hawaeleweki. Tuliomba, tumeomba. Mwandishi wa habari, ukipita leo hii kijiji hiki huwezi kuamini, naona nyumba zinajengwa kwa fujo. Ni kwa sababu tulikaa kwenye maombi. Tumejenga, nikasema tubadilishe. Niliweka, kuna kipindi nileta mkutano, tulitumia kama milioni 3. Aliokoka mtu mmoja. Kile kitu kiliniuma sana. Milioni 3 inateketea alafu napata mtu mmoja. Nikasema hapana. Nikasema kwa hiyo kuanzia leo naweka vitu vyote chini. Sitafanya mkutano, sitafanya semina yenye gharama ya watu kwenda kuwahubiria. Lazima nifike mahali tunaanza semina na nili injili nyingine. Ndio tukapata nafasi na maono kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Tumejenga kanisa, tukasaidiwa, tukatiwa moyo, tukalijenga kanisa likasimama. Tukasema watu wakatusifia, wakatupongeza, tukaanza kupaua. Tumefika nusu ya kanisa tumepaua, kanisa lote likaanguka. Lote kwa wakati mmoja. Ilianguka mpaka tafali ya kwanza ya kusetia kwenye msingi. Lakini Mungu aliniambia kipindi nilikuwa naomba kwa ajili tumalizie lile eneo, maana tulikuwa tumekwama kiuchumi. Mungu akaniambia, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, shukuru Mungu kwa sababu jengo limeisha. Shukuru Mungu jengo limeisha. Ndani ya wiki moja nimeambiwa shukuru, nilikuwa kwenye maombi ya shukrani, jengo likaanguka. Ndio changamoto iliingia. Sasa yule aliyeniambia ni shukuru limeisha ni nani? Lakini nikasikia kipindi na tafakari, malaika watatu wanne wakatokea. Nikaona malaika watatu, Yesu alikuwepo, akaniambia tuko pamoja. Lakini kipindi nilikuwa nikiomba nikaambiwa ombea vyombo, shukuru jengo limeisha. Mpaka leo mtangazaji, kwamba jengo lilinyenyuka, limekwenda haraka na spidi ya kuweza kujenga. Lakini hilo haitoshi. Kwa ajili ya maombi, sisi hatukuwa na umeme, hatukuwa na maji, hatukuwa na nyumba nzuri. Lakini mpaka leo ninavyokuambia hivi, watu wanajenga, wanang'ang'ana mpaka wanajenga barabarani. Wanasema tutajenga. 2010 niliomba sana, nikamwambia Mungu, naomba Mungu kama kweli umenileta hapa. Maana hakuna mwalimu alikuwa anakaa. Sio kwamba ilikuwa ni shida tu kwa ajili ya kanisa. Ilikuwa kuanzia kijiji. Mtendaji, hakuna mtendaji aliyokaa. Toka nije hapa mpaka leo inawezekana wakamepita hapa watendaji 30. Au kijiji kinakaaga bila mtendaji hata miezi, hata mwaka mzima. Hakina mtendaji. Yaani shida ilikuwa ni kubwa kuzidi tunavyoweza tukaongea leo. Sio walimu wakuu, sio nani. Yaani ni kijiji ambacho kilikuwa hakiwezi kutunza mtu, hakiwezi kukaa na mtu miaka miwili, hamna. Mpaka leo wako wanashangaa, wewe umewezaje kukaa Isagenge mpaka leo?
Lakini tunamwambia ni neema ya Mungu imetusaidia, tumeomba. Kwa hiyo tukaanza kuomba, tumeomba, tukaona watu wanajenga kwa spidi, kwa nguvu. REA ilipotokea, serikali ilipoleta habari za REA, zilitupita nguzo, vijiji vingine vyote vikapata, sisi tukakoswa. Nikamuuliza Mungu, Mungu umenileta kwenye kijiji, mimi nataka ni siku na homa hapa pako mjini. Pako mjini. Basi nikamwambia Mungu, Mungu akaniambia usiwe na wasiwasi. Siku moja gari inakuja. Nikatoka, tulikuwa nakunywa chai, nikatoka nje. Nikasemesha ile gari. Wewe gari, kwani ya nanili ilikuwa ina hii miti ya TANESCO, nguzo. Nikamwambia simama hapo. Ile gari ilifunga breki kama inataka kugonga mtu. Basi akaniambia, nikamwambia mwaga hapo hizo mbao, hiyo miti. Ikamwagwa ile miti. Ile gari driver akageuza gari. Hivyo hivyo watu wananisikiliza wakasema, we mchungaji, wewe ni mchawi au nini? Au ulikuwa umeongea na hiyo gari? Ndio tukapata na sisi umeme. Na yule bwana alikuwa anapeleka kijiji fulani kiko huko juu kinaitwa Masanwa. Basi akasema, hata hapa ni kijijini bwana, nimetosha. Tena walibishana sana, kumbe gari nyuma ya TANESCO ilikuwa inakuja. Mbona umemwaga mbao hapa na ni nguzo? Akasema bwana, mimi nimemwaga hapa. Kama mtaki bebeni nyewe wenyewe zipelekeni mnakotaka. Mimi siwezi kuziondoa. Tunasikia watu wanabishana. Wakabishana, tuko hapa tunaangalia. Tukasema Mungu asante. Ukapita umeme, ukapita sio sehemu nzuri kwenye kanisa. Nikamwambia Mungu, mbona tumeomba umeme umekuja lakini umetupitishia nguzo mbali. Nikaona tena awamu ya pili nguzo zinapita leo, nguzo ziko karibu, unavyoona nguzo ziko karibu na sisi. Lakini tukaomba haikutosha. Watu wanajenga vizuri, wamechangamka, tukaletewa maji. Tumeletewa maji. Leo tuna maji. Tena maji hayo wameweka karibu sana na kanisa langu. Mungu kuniambia kwamba umesimama, tumeomba. Lakini ukweli kijiji hiki pasipo imani, pasipokuwa na Roho Mtakatifu, unafunga vilago asubuhi sana. Kuna watu wengi sana wako hapa walikuwa wanasimama, lakini leo tunamshukuru Mungu. Nilikataa. Hata jengo linadondoka, watu wakasema wacha tuone tena. Huu ndio mwisho wa huyu mchungaji kuishi hapa. Tunamshukuru Mungu, ndani ya mwezi mmoja tukawa tumejenga mjengo ambao tulikuwa tunasema huu sasa tumekamilisha awamu ya pili tuseme sasa ya ujenzi, mpaka kwenye lenta tumefika, tukaanza harakati za kupaua. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Leo nimefarijika sana kuwaona. Nimekuja huko kijijini. Wachungaji wengi wa kijijini sisi tunajua tumetelekezwa. Kwani naona kwa ibada hii na kwa simulizi hili au kwa ushuhuda huu, wokovu ni kazi ngumu, na uchungaji kijijini kila sehemu kuna changamoto zake. Lakini kwa habari ya mjini angalau naona mimi ni angalau, kwa sababu kwanza mjini kuna uelewa mkubwa. Mtu elimu inamsaidia. Lakini sisi huku kijijini kwanza watu wengi hawajasoma, tumepeleka ng'ombe machungani. Mtu anaamini mitishamba kuliko kuamini chochote. Sasa hiyo ndio changamoto, kijiji kimegubuka na uchawi mkubwa, ardhi imefungwa. Tumshukuru Mungu. Siku moja ututembelee kwenye ibada, pamechangamka. Tumeona nyumba nilipofikia, nilikuwa naishi kwenye nyumba mbovu sana. Lakini nikasema wacha nimjengee kwanza Mungu nyumba nzuri, alafu nitajenga nyumba. Sijui Mungu alipita sasa akaona angushe ile ya kwanza ili nipate nyumba nyingine, na mimi nimepata nyumba nyingine. Sasa hivi tunajenga nyumba mbili kwa wakati mmoja, lakini tunaona neema ya Mungu imefunguka, yote vinakwenda. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Kwa kweli nina kila sababu za kumwambia Mungu kwa pale aliponifikisha sikutegemea.
Asante sana ndugu mtumishi wa Mungu. Na hii nilikuwa ni historia ya mchungaji Stephen Kigeso tangu alipoanza huduma mpaka leo alikofikia. Lakini kama umekuwa ukitufuatilia kwenye historia yetu, alitueleza wakati anakuja hapa Isagenge walikuwa kuna washirika waumini 15. Lakini baadaye baada ya maisha kuwa magumu, lakini kwa sababu alikuwa ni mchungaji kijana akaonekana haaminiki sana, washirika walianza kupotea mpaka kabaki mshirika mmoja na yeye mwenyewe mchungaji. Lakini kwa leo hali ikoje? Una washirika wangapi? Na tumeona umejenga kanisa kubwa, kanisa kubwa lenye viwango, Naamini litafika kwenye viwango ambavyo natamani lifike, na utakuwa na vyombo. Leo na washirika wangapi?
Mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa nilishaligawanya kanisa na kulikuwa kuna watu wanatoka kule mlimani, nikaona ni mbali sana. Baadaye bado tulikuwa tumeomba sana, washirika walikuja. Mungu alileta kweli watu shirika, watu waliokoka, lakini baadaye nikawa tumefungua mtaa mwingine, wakaoko kule kanisa, lakini mpaka leo hapo wanaosali tuko tunakwenda kufika watu 50 ambao wanakuja. Lakini kwa sababu ukitoka nilikuwa nina changamoto ya kusafiri sana sababu ya kifamilia, lakini namshukuru Mungu kwamba tuna watu hao tunakaribia 50, lakini mji umetikisika. Mungu amefanya mambo ambayo siwezi hata mimi kuyasema. Hata leo ukiniuliza kwa nini, siwezi kusema, kwa sababu kila mmoja ananiambia tuko pamoja mchungaji, Jumapili tuko pamoja, tuko pamoja. Lakini tuna vitu ambavyo napenda kushirikisha ambao utakayosikiliza, utakayotazama. Niombe sana uombe kwa ajili tumalize kwenye finishing nzuri. Tunahitaji tuliweke kwenye hali wanaita nini, high class. Kanisa lionekane. Mimi bado ni kijana, namtumikia Mungu aliye hai, mwenye mbingu, mwenye nchi, aliyeweka madini Tanzania, aliyeweka Kenya, Uganda, vyote vile vitu vya baba yetu. Lakini kila kitu kina hatua, ninavyoamini kila kitu kina hatua. Lakini natamani sana kwa ajili unaposikiliza hitaji langu, nahitaji watu kwanza uombee kijiji chetu, ombea kwa ajili tupate vyombo vya kuhubiria. Vyombo vya kuhubiria vitatusaidia sana kuhubiri, sisemi nje, ndani, vitatusaidia sana. Lakini kuna floor zinahitajika, madirisha na milango. Nahitaji sana kwa maombi yako ili tuweze kushirikiana. Nikukaribisha hata wewe kuja kama una neno lolote kwa ajili ya kutusemea pale kanisani, kututia moyo, kuhubiri, kutuonya, kutukaribia. Maana tusije tukaona tumefanikiwa sasa tukaleta labda ni maombi yetu. Tunahitaji, mnajua mahali pale kuna makosa, kuna nini, unaweza ukawa umejenga namna moja au nyingine, ukaona kuna watu wengi sana wameanza kazi nyuma yangu au mbali sana, lakini hawajafika kwa kiwango ambacho tunachokiona leo hii. Kwa hiyo tunatoka tunajiinua. Unajua kiburi ni kitu kibaya sana, lakini tunapopata semina, unapokuja kutufundisha bado hatujafika, lakini la mno mno hatutaki tujenge jengo tujisifie kwenye jengo. Kama tuna jengo zuri sana, mimi shauku yangu nataka nione watu wanakwenda mbinguni. Watu, unajua kuna kuja kanisani, lengo zumuni ni watu kufika mbinguni. Mengine haya yote tusiwe na vyombo, tusiwe na floor kuabudu mahali popote, lakini lengo langu nataka kijiji kiokolewe. Nataka sio kijiji tu, hata wilaya ya Maswa iweze kumjua Mungu ambaye ni Yesu Kristo tunayemhubiri kwa habari ya wokovu. Sasa kwa maombi yako, unaponisikiliza, unaponitazama, ombi langu ni hilo. Lakini hata mimi pia natamani kwenda mbinguni. Nisije nikaingiza ng'ombe zizini alafu mimi nisiingie. Niingize watu mbinguni alafu mimi nisiingie. Nikuombee, uniombee sana katika majaribu mengi, ili kusudi tufike wote mbinguni. Naingiza 58 kama gerezani. Gerezani unajua kuna tabia moja. Anahesabu mpaka mwisho, alafu anasema wako 39, mimi wa 40, anaingia. Wanafunga kwa nje. Kwa hiyo mimi natamani nafikisha tuko 400. 401 mimi mwenyewe. Mimi naingia, Yesu anafunga mlango. Kwa kweli niombe, labda mwingine anaweza akaniangalia kwenye TV hii au kusikiliza, amekata tamaa mchungaji. Pengine unaona maisha, ninazungumza hivi leo, tunaweza tukafika mahali ukaona mchungaji labda anatudanganya. Tumepita mahali pagumu sana. Nimekuja hapa sijaoa, leo nimeoa na watoto watatu. Ni neema ya Mungu. Hapo sijazungumza kwa habari ya ndoa nilivyopita na vitu vinginevyo. Lakini tumepita kwenye mambo mengi sana. Kudharaulika, kuzomewa, kuona hauna chochote. Mahali ulipo, niombe msikilize Mungu. Utakapomsikiliza Mungu, Mungu ndiye atakayekuambia. Usiogope useme mimi nilikuwa nakimbia, nilikuwa najua Mungu yuko mjini bwana. Na nimefika mahali pagumu kweli kweli. Mtangazaji, nimekula ugali bila mboga hatari.
Nimekula mboga bila ugali hatari. Kwa vice versa. Washirika labda umepata neema, baraka, mtu amekuletea unga, hakuna mboga. Sasa unga unakaa mpaka unaharibika. Mwisho siku moja nikapata ufunuo, nikasema kwa nini nikipika nikila siwezi kushiba? Nikawa nakula, nashiba, naenda nalala. Sasa siku moja nikasema Mungu, hapana. Mimi siwezi kuwa nakula ugali hauna mboga, alafu wewe uko mjini unakula nyama. Ambia haiwezekani. Nataka leo tuje tule. Imani ile ilinipandisha kiwango mpaka leo. Ninamshukuru Mungu, angalau nilijua kwamba Mungu yuko pamoja nami. Nilipika ugali mtangazaji kilo 1.5. Kilo moja, sorry, kilo moja. Nikamwambia Mungu, nataka tule leo hapa ugali. Ukiisha nimeshiba sana, nitajua nimejilazimisha kumaliza. Lakini nataka nile ibaki nafasi. Nikapika. Nikamwambia Mungu, karibu, njoo hapa. Ulipokuwa dunia, Yesu alipokuwa duniani, wewe ulikuwa mbinguni. Sasa leo tunamwachia mbingu Yesu, wewe uje tule. Kweli nikapika ugali nikaivisha kwa saa 2. Nitenga ugali tukala tukamaliza. Nikala nikashiba. Sikushiba sana, nikanywa maji ya kutaka kujadhirishia. Ugali kilo 1, unajua ni ugali, lakini sikushiba. Ndipo nilipoanza kugundua Mungu yuko pamoja nami. Ngoja nimalizie kipengele hiki. 2009 Mungu aliniambia kitu kimoja. Aliniambia nenda uambie kijiji ninakuja. Kwa nilikuwa napita kila grupu, kila eneo ninawaambia, jamani Mungu ameniambia anakuja. Watu wakawa na dhihaki. Sasa watu kuanza kuongezeka. Hawajaongezeka juzi juzi. Tumeanza 2010, sasa ndio watu wakachangamka. Jamani, Mungu ameniambia anakuja kututembelea. Kipita kwenye baa wananiuliza, anaweza akanywa kreti ngapi za bia? Tumwandalie Mungu. Nikaambia mimi ameniambia aje, akija mtamuuliza, si mgeni wenu? Kwamba umetosha au hujatosha. Kwa hiyo nikifika hotelini naambia jamani, Mungu ameniambia. Sasa fikiria kijiji kilikuwa kina dharau kubwa. Wananiambia anakulaga chapati ngapi tumwandalie? Naambia mgeni akija akitengewa ndio mtajua uwezo wake. 2009 hiyo mwezi wa 3 kweli Mungu alitutembelea. Watu walikuwa wamelima, wamebaki, yani vyakula vilikuwa vina hali nzuri sana. Ndipo mwezi wa 3 kuna kaukame kakapita. Vyakula kama vikataka kusinyaa. Wakawa naomba tunaomba mvua, tunaomba mvua, tunaomba mvua. Ndipo siku nikasikia Mungu ananiambia nataka niwatembelee sasa. Nikawaambia jioni. Watu kwa wengi sana wamekusanyika kwa sababu kila jioni walikuwa wanakuja. Center wanajaa. Nikamwambia Mungu amesema anakuja leo. Nataka kuwatembelea awatazame. Wakasema mwambie karibu. Ndugu mtangazaji, kilichotokea watu waliokoka. Mvua ya mawe ilinyesha. Ilipiga mawe, yalikaa wiki nzima yameganda. Yaani wanyama walikufa, kila kitu. Yaani shamba ulikuwa unapita huwezi ukapita shamba la pamba. Lakini ilikuwa kama miti ya umeme. Unaona hizi nguzo za umeme zimepangwa kwenye mti. Ndipo watu walianza kusema, kumbe huyu anaongeaga na Mungu. Kwa hiyo hata leo mimi nikitoka watu wanauliza mwaka huu tufanyeje, tulime au tusilime? Mvua itakuwepo au mvua haitakuwepo? Hata mwaka jana walikuja kanisani. Wanakuja. Vipi jamani? Ambia limeni au msilime. Ni kwa nini? Nimekaa hapa kwa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo channel ya hapa ninayo. Mimi leo tena tumekuja hapa leo ulivyoona, nadhani awamu nyingine ukija utakuta kuna mabadiliko. Tutamwambia Mungu tutaendelea. Maendeleo hayaji kwa sababu yamekuja, kuna mwanzilisho maendeleo. Ili ulitunze. Juzi nilikuwa kwenye maombi nikaambiwa kuna chuo kikuu kinatakiwa kujengwa hapa. Mungu aliniambia nataka nione. Na nilisema sitahama Isagenge mpaka nione Isagenge imekuwa mji wa kuigwa na wenye kukua. Leo ukweli naona umepanuka. Sio hapa, sio hata ukitembea kando na center, watu wanajenga. Watu wanajenga, watu wanakimbia kujenga. Yaani wanajenga, ukweli wanajenga. Mimi hata jana nimeshuka hapa, nilikuwa safari, nimeshangaa Isagenge inabadilika kwa kasi kubwa.
Nataka dunia ijue yupo Mungu, tutakachomwambia Mungu anafanya.
Tupende kushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ushuhuda mkubwa ambao Mungu anaendelea kufanya katika kijiji hiki cha Isagenge, kata ya Sukuma, wilayani Maswa. Kwa kumalizia, kuna watu wengi wanahitaji kupata ushuhuda zaidi au kupata maombi kupitia huduma yako. Unaweza ukatuachia namba ya simu au ukamtajia namba ya simu kwa mtu ambaye atahitaji huduma ya maombi au atahitaji kufika kanisani kwa ajili, unajua una ujenzi unaendelea, anaweza kaguswa kwa namna moja ama nyingine akatoa sadaka yake ya ujenzi. Kwa unaweza ukatupa namba yako ya simu ili msikilizaji anayesikia kama anahitaji chochote au ana swali, anahitaji maombi, anahitaji kutoa sadaka yake ya ujenzi, anaweza kuwasiliana nawe moja kwa moja.
Namba zangu za simu ni 0756 81 12 04. Lakini wacha nitaje na namba ya mama ambaye mke wangu itasaidia, maana unaweza ukanikosa mimi ukampata mama. Namba ya mama ina 0752 84 89 44. Lakini namba ya pili ya Tigo ina 0658 11 20 45. Hizo namba zinapatikana hewani. Naomba kwa kitu chochote zinapatikana, unitafute, aniandikie, una shida ya maombi, una shida ya nini, tutasaidiana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tujenge mwili wa Kristo. Huduma niliyopewa sio ya kwangu mimi, ni kwa ajili ya watu. Mimi nimepewa ni chombo, sahani ipeleke ugali. Kwa hiyo una shida yoyote, una changamoto yoyote, tushirikishane, tuweze kuombeana ili Mungu aweze kutufikisha. Mungu akubariki sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tunafika mwisho wa ushuhuda huu wa mchungaji Stefano Kigeso hapa kijiji cha Isagenge, kata ya Sukuma, wilayani Maswa. Umekuwa nami mtangazaji wako John Titus. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya LTV, lakini usisahau kusubscribe na kucomment na kulike ili wa kwanza kupata matangazo yetu. Mungu akubariki sana.